Uhaba wa maji katika maeneo mbalimbali hapa nchini umeendelea kuwa kero katika maeneo mbalimbali. Mara hii tatizo hilo linaelezwa kuwa kubwa katika maeneo ya Uyovu, wilaya ya Bukombe mkoani Shinyanga, ambapo wananchi wa wilaya hiyo wanadai kukosa huduma ya maji safi kwa takriban miaka 20, mbali na ongezeko kubwa la idadi ya watu wilayani humo. Taarifa zaidi na Grayson Kakuru.
Ni siku nyingine tena iliyonifikisha hapa nikiwa buheri wa afya na kuungana na wananchi wa kata hii ya Uyovu au maarufu kama Runzewe mkoani Shinyanga katika tatizo la uhaba wa maji safi.
Wakina mama wa Ruyovu tunahangaika, tunashindwa hata kwenda shamba kwa ajili ya maji.
Ukizingatia visima vyote ni vya watu binafsi, yaani unakuta ndoo moja shilingi 50 na kwa wale wengine wanauziwa hata shilingi 300.
Licha ya taswira hiyo inayoonekana dhahiri, wananchi hao wakijipatia maji haya ambayo ndiyo haueni yao, lakini hakuna uhakika kama maji haya ni safi na salama. Labda maji mnachotea kuwauzia wananchi ni masafi?
Haya maji ni masafi,
Umejuaje kama ni masafi?
sababu yanawekewa dawa.
Kutoka kwenye maji yanayosadikiwa kuwa na dawa hadi kwenye mashine za kusukumia maji.
Mashine zimewekwa, lakini naona mashine hazifanyi kazi.
Maji kama maji hayatoki. Wananchi hawajawahi kunywa maji safi na salama tangu mwaka 1985 mpaka leo tunapoongea mimi nawe ndugu mtangazaji.
Grayson Kakuru, TBC, Bukombe.
Polisi mkoani Tabora wamekamata mabaki yanayodaiwa kuwa viungo vya binadamu na kumshikilia mtu mmoja anayedaiwa kuwa mganga wa jadi anayetuhumiwa kuhusika na matumizi ya viungo vya binadamu. Mabaki hayo yanayodaiwa kuwa huenda ni ya viungo vya binadamu ni pamoja na mifupa, masalia ya moyo, fuvu pamoja na mkia wa mnyama na usinge unaotumiwa na waganga wengi wa jadi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anasimulia zaidi.
Haya ni mabaki ya viungo vinavyodhaniwa kuwa vya binadamu ambavyo vimekamatwa nyumbani kwa mganga wa jadi Mota Antoni, kijiji cha Miega, kata Ibiri, wilaya ya Uyui, baada ya raia wema kutoa taarifa za siri polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, Liberatus Barlow, anaelezea viungo hivi.
Baada ya hizi taarifa kupatikana, askari walikwenda kwenye hizo nyumba wakazingira, wakapekua, wakapata haya masalio kama mnavyoyaona. Tunachoona hapa kinafanana fanana sana na fuvu. Sasa hatujajua ni fuvu gani, lakini wataalamu itapowafikia watatuambia. Lakini tunaona vile vile kuna masalio ya vertebrae kwa mliosoma biology, pingili pingili zile za uti wa mgongo. Hatuwezi kujua kwa uhakika, pengine ni ya binadamu au ya mnyama, lakini pindi ikifika kwa wataalamu watatuambia. Na tunaona mfupa mwingine hapa unaonekana vizuri, tunatarajia vivyo tupeleke, watatuambia ni nini. Lakini kwa kutazama tu sisi na uzoefu wetu tunaona kuna uhusiano wa karibu sana hii mifupa kwa ni ya mwanadamu.
Pamoja na kuwapongeza wananchi kwa ushirikiano wao na jeshi la polisi katika kutoa taarifa za siri za kuwezesha kuzuia uhalifu, Kamanda Barlow anaendelea kutoa wito.
Nazidi kuwapongeza kwa kutoa taarifa za uhakika juu ya uhalifu unaotendeka maeneo mbalimbali, na hasa tunaona mpaka vijijini sasa. Hii kazi hii ya kuweza kujua kuhusu mifupa pasipo kupata taarifa kutoka kwa mtu ambaye ana uhakika juu ya yale yanayotendeka kijijini mle, sio rahisi jeshi la polisi kuweza kubashiri kiasi hichi. Lakini wanatoa taarifa na sisi tunafuata haraka na tunaweza kuambulia vitu kama hivi. Kwa hiyo ndio namna ambavyo wananchi wanapaswa kuendeleza ubia wake na jeshi la polisi ili tuweze kumalizana kabisa au kupunguza kwa kiasi kikubwa maovu ndani ya jamii zetu.
Kutoka Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.